Nawapenda vijana wangu, ninyi ni wazuri na Mungu amewaita makusudi sana ili mtumike halisi kwa ajili ya Bwana. Kwa nasikia vizuri napoona vijana wa kike na wa kiume wamekaa kupokea toka kwa Bwana. Haleluya. Naomba huyo msomaji wa kipindi hiki anisaidie. Nimeshaombewa tayari, mimi naanza moja kwa moja. Naomba nisome tu somo la kuanzia, alafu nitawapa topic yangu ambayo nataka kufundisha. Hebu soma Zaburi 144 mstari wa 12. Soma kwa sauti kabisa.
Zaburi 144
Ya. Wa 12. Ya.
inasema, wana wetu na wawe kama miche
Wana wetu na wawe kama miche. Ninyi hapo wana wetu
waliokuwa ujanani,
mwe kama miche iliyokuwa ujanani.
binti zetu kama nguzo za pembeni.
Hao ni vijana sasa. Kama miche. Unajua mche wa mchungwa ni soft, alafu unakuwa kwa spidi. Sasa sio na mti uliozeeka. Hebu soma tena hapo.
Binti zetu kama nguzo za pembeni.
Hiyo ya vijana kwanza.
Wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani.
Vijana wetu muwe kama miche iliyokuwa ujanani. Mko ujanani. Na Mungu anawahesabu kama nyie miche. Miche ambayo inakuwa haraka kwa spidi. Ikienda wapi kukua itoe matunda. Sio sawa na mchungwa ambao umeshazeeka. Kwa ninyi ni miche. Hebu sema mimi ni mche nakuwa ujanani.
Mimi ni mche na kuwa ujanani.
Amina.
Yeah.
Endelea hapo.
Binti zetu kama nguzo za pembeni.
Binti zetu, mabinti mpo? Mnasikia neno hilo? Hebu soma tena, rudia wote.
Binti zetu kama nguzo.
Hebu rudia tena.
Binti
Binti zetu. Rudia tena mabinti.
zetu kama nguzo za pembeni.
Aha. Kama nini?
Kama nguzo za pembeni.
Kama nini?
Kama nguzo za pembeni.
Mabinti zetu kama nguzo za pembeni. Nyumba hii ina nguzo. Haiwezi kusimama bila kuwa na nguzo. Sasa Bwana anawahesabu nyewe kama ni nguzo za pembeni, sio za katikati. Kwa nini za pembeni? Ndio zinazozishika. Ndio zinazoshika. Halafu ndio wa katikati unaweza ukasawabu. Lakini ninyi wasichana ni kama nguzo za pembeni. Biblia inasema mmenakshiwa. Yaani mmetengenezwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hapa nina vijana ambao wanakuwa kama mche na mabinti ambao kama nguzo.
Amen.
What a wonderful. Can you imagine that? Hebu angalia inavyokwenda. Ninyi ni wa muhimu sana.
Amen.
Ninyi ni wa muhimu sana.
Amen.
Vijana, mabinti ni wa muhimu sana. Kwa hiyo Mungu amewatambua kwamba ninyi wa muhimu. Sasa nikasema Bwana aenda kusema nini? Akasema lakini lazima hao miche na hizo nguzo ziwe kielelezo kwa kanisa.
Amen.
Ziwe kielelezo ili mtambulikane kanisani, mtambulikane kazini, mtambulikane vijijini kwamba ninyi ni miche mnaokuwa na nyinyi ni mabinti mnaosimama kama nguzo.
Amen.
Muwe vielelezo. Kanisa linawategemea la Calvary Assemblies of God, sina makanisa mengine mliohudhuria, bado anasema wachungaji wanawategemea kwamba mweze kusimama nyinyi kama miche mnaokuwa. Kwa nini mnakuwa mnaweza mkafunga siku 10, 40 mkaomba, sio sawa na mimi. Mnaweza mkaenda mbali milimani mkaomba, sio sawa na mimi. Kwa sababu nyinyi ni miche, you are soft, na Mungu anawatumia vizuri. Anaweza kawakunja haraka kutenda kazi hii, mara tenda hii, mara tenda hii. Mnaona miche ilivyo? Mnanielewa?
Amen.
Yeah. Mnakunjika wanangu.
Amen.
Rahisi kuchukua haraka. Sisi wengine sasa hivi masikio yanaanza kuziba, macho yenyewe lazima nivae miwani, umeona, lakini nyinyi mko smart. Kwa hiyo Mungu anawategemea mabinti kusimama kama nguzo, kutetea na kusimamisha kanisa. Vijana kama miche inayoshika vitu na kutenda kazi Kwa wepesi na kwa ulaini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa somo langu niandikwa hivi, nafikiri nimeshasomaga hili somo, lakini naomba nilirudie kwa sababu linijia kwa nguvu. Uwe kielelezo kwa waaminio na wasioamini. Uwe kielelezo, na hiyo ndi Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Msomaji wangu akianza 11 nitashukuru. Timotheo wa kwanza sura ya 4 anza mstari wa 11 kwanza, alafu taenda wa 12.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 kwanza mstari wa 11 anasema, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Nasema hapo hapo, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Kiingereza kinasema I command to teach. I command you to teach. Yaani anatuamuru sisi watu wazima tuwafundishe ninyi. Mnatuamuru, anatoa command to teach, kuwafundisha hivi vitu ambavyo tunaenda kujifunza. Kwa I'm commanded, nimelazimishwa kufundisha, nimeamriwa kufundisha. Lazima liwaingie kwa jina la Yesu, ili mgeuzwe mtu kama mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Haya, endelea bwana msomaji.
Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako,
Mtu yeyote awaye asiudharau ujana wako, au ameokoka asiokoke, asiudharau ujana wako, kwa kuwa wewe ni mtu wa muhimu. Amina. Endelea.
bali uwe kielelezo kwao waaminio.
Bali uwe kielelezo kwa waaminio, naongeza na wasioamini, kwa sababu tunaishi katika dunia wanaoamini na wasioamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiona mwenzako anasinzia, mwambie mama nakuona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa kuwa kielelezo katika maeneo gani ambayo Bwana amesema tuzungumze nayo saa hizi? Ni kuhusu mambo hayo manne matano ambayo Bwana ametaja. Hebu yasome msomaji kwa nguvu.
Katika usemi na mwenendo.
Sema usemi uwe kielelezo katika nini?
Usemi, usemi na mwenendo,
La pili, mwenendo. Tena mwenendo. Ingine
na katika upendo na imani na usafi.
katika upendo, na ingine
Na imani
imani, na lingine na usafi.
na usafi.
Hayo mimi ndio nimekuwa commanded au nimeagizwa niyafundishe. Je, mko tayari kuyasikia? Najua wote mnajua haya, lakini huenda kuna ufunuo mwingine Bwana anatupa mahali hapa. Tuanze na la kwanza. Bwana anasema muwe vielelezo ninyi mabinti na vijana wangu katika usemi, katika kusema na watu, katika usemi wote wao, popote pale ulipo, uwe kielelezo. Kuwa kielelezo maana yake nini? Modo, yani pattern, au una Kiswahili kingine ni nini? Kuwa kielelezo, kuwa mfano. Unapozungumza uwe mfano kwamba unamjua Yesu, kwamba wewe ni kijana wa Mungu. Unaposema vitu, kumbe linamata sana. Kutokana na usemi watu watamjua Yesu. Jinsi unavyoongea nao watamjua Yesu. Jinsi wasema watakupenda wewe, watakuheshimu, watakunyenyekea, wataona huyu mtu wa muhimu, watakuja kuomba ushauri, watakutafuta kwa ajili ya usemi wako. Twende kimoja baada kingine. Haya, twende, hebu soma Zaburi 39 mstari wa kwanza. Mengine sitasoma mstari, lakini ngoja haya ya kwanza niyasome. Soma mstari. Soma bwana msomaji. Zaburi 39 mstari wa kwanza.
Zaburi 39 mstari wa kwanza nasema, nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu.
Aha. Nitatunza njia yangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Ulimi ndio unaosema. Amina vijana.
Amen.
Kwa hiyo tunza ulimi wako. Useme mambo yanayopaswa kusema tu. Usiseme isivyo. Kwa kuna lazima wa kutunza kinywa chako.
Amen.
Hebu shika mdomo wako. Waambie wewe mdomo, useme tu unalopaswa kusema.
Katika jina la Yesu. Haya, tuendelee.
Nitajitia lijamu kinywani,
Nitalitia lijamu kinywani
maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu.
maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Saa ingine unakuwa na watu wabaya na kushtaki, wanakusema, lakini Bwana akwambia weka lijamu kwenye kinywa chako. Yaani damu, tulia, usinene kitu, ili usije ukakuone wewe mjinga na wewe au vipi. Wewe tulia. Unajua saa ingine tunajitetea sana. Kwa kujitetea ndio tunajiponza, ndipo tunapofanya isiyokuwa. Kumbe Mungu anataka tuweke rijamu katika kusema kwetu. Punguza maneno. Nimesoma vitabu vingi, nasema wanawake tunazungumza maneno 100 zaidi ya wanaume. Wadada mpo? Tunakuwa na maneno mengi yanatukamata. Maneno mengi yanatukamata. Sema yale ya muhimu tu, ili upone roho yako, ili watu wengine waje kwako kupata ushauri. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, kuna hii nyingine ambayo ni Mithali 13:3, naomba nisome. Yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake. Unapolinda kinywa chako, hata nafsi yako inapona. Kwa sababu watu wanatafuta kuharibu nafsi yako. Kunapolinda kinywa chako kutokusema ambao ulasiri, Bwana akusaidia, hata nafsi yako inakuwa imepona katika jina la Bwana. Amina. Neno lingine nasema neno ovu lisitoke kinywani mwako. Neno ovu. Ovu sio mapenzi ya Mungu. Si natakiwa kuzungumza baraka na sio kunena maovu. Jamani, hata tunapokuwa tumekasirika, kunena maovu na kuwa rahisi sana. Unapofiwa unakuwa na maneno maovu mengi sana. Unapoudhiwa na mtu unakuwa na maneno maovu mengi sana. Mungu anasema hivi, neno ovu lisitoke kinywani mwako. Jaribu kutulia. Usiseme tu lolote linalokuja. Wewe hujawa kasuku. Unangojea lile ambalo Roho Mtakatifu atakupa. Ndio maana utulivu ni wa muhimu katika maisha. Jina Bwana ibarikiwe. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna mautani mengi sana. Kuna mautani mengi sana ambayo kweli hayampendezi Mungu. Inabidi tuangalie utani, je, huu ni wa Kikristo kweli au ni wa kipepo? Jamani, mazungumzo mengi mwe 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 mwe. Kwa nini? Mizaha mizaha hii ya nini? Hata hapa naweza mshikaji wangu, mshikaji, mshikaji maana yake nini? Maybe mtanipe definition ya mshikaji ndio tutakubali na hilo neno. Maana yake mshikaji maana yake nini? Mbona nitazama tu mshikaji maana yake nini? Anti, mshikaji maana yake nini? Wote mjue wakati mnalisema. He, nimewakamata leo. Mshikaji maana yake nini baba?
Mshikaji, yani kwa lugha ya mtaani mtu akikwambia mshikaji wangu ni mtu wako wa karibu ambaye mnapeana, rafiki yako wa karibu, yani ambaye mnapeana visiri visiri, ambapo visiri visiri na sio vya kiroho.
Sio vya kiroho. Malizia hapo, amesema sio vya nini? Sio vya kiroho. Kwa hiyo mazungumzo mabaya sio mazuri. Mshikaji, mshikaji, mimi nafikiri ukisema mshikaji yani nakuona kama nisiseme mimi, mmesema wenyewe, sio mambo mazuri. Kwa hiyo nyinyi hamna washikaji. Sema mimi sina mshikaji. Ninaye Yesu. Ananiongoza katika sawa sawa. Haleluya. Kwa mazungumzo haya tuache. Zaburi imesema mno mno kwamba maneno yetu jamani yawe safi vinywani mwetu, mazungumzo yetu yawe mazuri. Wakorintho 1 kwanza 15:33 inazungumza kuhusu hicho. Na neno ovu lisitoke kinywani mwako ni Waefeso 4:29. Kumbuka nina muda ambao unapimwa, kwa itabidi hiyo nakimbia. Mizaha, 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 kutaniana taniana sio mapenzi ya Mungu. Ninyi watumishi wa Mungu, mizaha mingine sio mizuri. Halafu jambo lingine kuhusu usemi, uchungu, makelele, hasira, matukano. Biblia inasema viondoke kwenu. Vifanye nini? Viondoke kwenu. Makelele.
Makelele jamani, mtu yuko nje, mtu anapiga kelele kama nini. Hasa mimi nafundisha anapiga kelele kwa sababu mnasikia. Lakini kuna kelele zingine ambazo Bwana hazimpendezi. Halafu huzuni, uchungu. Uchungu sio mzuri. Kwenye uchungu mtu anasema maneno yoyote yale. Mama moja alifiwa, akasema, sasa wewe babu umekufa, mimi nitakuwa maskini kila siku, nitakuwa naomba omba tu, hakuna atakayenijua, wewe ndio unanitunza na atanilisha mimi maskini, maskini wa Mungu mimi. Jamani, maneno ya uchungu hayo. Je, unafikiri ana faida yoyote hapo? Hapana. Unapokuwa na uchungu, fumba kinywa, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Haleluya. Fanya hivyo. Tena wakati wa uchungu mimi naona ni vizuri ukae na neno la shukrani. Bwana Mungu amefanya mengi kwako mazuri, hata hilo moja huwezi kushukuru Mungu. Acha kuwa na uchungu. Na manaleta maneno mengi ya huzuni. Halafu hayo mara nyingi wanangu niseme, watu wenye uchungu unakuta anaumwa kifua. Watu mtu mdogo tu anaona kuwa na kifua kila siku kinauma. Ni kwa sababu unajaza uchungu mpaka mapafu yako na moyo wako vinakuwa na huzuni. Uchungu ni mbaya. Halafu uchungu tena unaifanya katika sayansi. Mimi nisoma kidogo sayansi. Unaenda unatoa kitu kinaitwa hormones. Hizo hormones ni matemate fulani ambayo ni ya uchungu, yanaingia na sambaa kwenye mwili. Na kitu kinachopokea haraka sana huo uchungu ni figo, sawa, ni ini na nini, vitu vya ndani. Kuna kuta mapafu, unakuta mtu anapata vidonda vya tumbo. Imetokana na nini? Ni kwa sababu hiyo. Usione uchungu, umeachwa na mwanaume, huyo ni mwanaume tu, wapo wengine. Acha uchungu. Umeachwa na binti, wapo mabinti wengi ambao wanakupa Bwana. Kwa nini unakuwa na uchungu na huyo? Achia, achia kabisa. We. Aya. Nikafika mimi na dada mmoja rafiki yangu. Nikaa tena nje. Nikamkuta analia jikoni, amelia analia. Bweni letu ilikuwa na kubwa, alafu na kachumba kula cha mwisho cha kupikia na kula. Sasa mimi nimeenda na mimi nipike chakula changu. Ni mzungu amelia macho mekundu. Nikasema Mariana, alikuwa anaitwa Mariana. What's wrong? Ni nini? Nashindwa kusema. Sema sana Kiingereza. No, nimeona boyfriend wangu amemchukua dada yule pale, wale kule wanaenda, wameniacha mimi, ameniacha. Uso unatoka machozi, dada mwekundu. Nikamtazama. Kasema, Mariana, are you serious? Are you serious? Crying for a man. Unamlilia mwanaume atakuonea. Lazima uengangali. Be strong. Ili akikuona unamwona anatembea naye yule, unamwangalia tu. Na atashangaa mbona hajali. Atakuja siku moja apige magoti kwako. Huwezi kumlilia mtu ambaye ameumbwa kule na umeumbwa huku. We, unamlazimishaje Mungu kukupa mtu wa namna ile? Acha uchungu kwa ajili ya mwanaume, acha uchungu kwa ajili ya binti. Wapo wengi Bwana ameweka kwa ajili yako. Amen. Acha kabisa. Nikamwambia, if this man is yours, the Lord will bring him back to you. Kama yule mume ni wa kwako, atahangaika huko lakini atarudi kwako na atapiga magoti. Akacheka. Kama sio, basi shukuru Mungu. Kama haji, sio yeye. Akasema, is it true? Ni kweli. Nikasema, it's very true. Nikasema mimi mtu mzima, I understand that. Lakini jikaze. Akafungua machozi, nikamsaidia kufuta machozi, nikamkumbatia, akafurahi. Nikarudi Tanzania. Siku moja nikuta lipaseli hili na mapicha mengi. Kumbe ya mvulana mwingine alimwona yule binti, akampenda, akamuoa. Alikuwa analeta picha za nini? Za harusi. Mipicha mikubwa mikubwa mizuri na wazazi wake. Anasema, just imagine Ruth, I have a man coming from God.
Akasema pata mume andoko kwa Bwana kama ulivyonishauri. Nikasema nitawashuhudia na mabinti wa mahali hapa. Wanaume ni wengi, Tanzania hii ni wengi. Yupo wa kwako, acha uchungu, acha kumfuatilia, acha kumdodosa dodosa, atakuja mwenyewe apige magoti. In the name of Jesus. Ndio maana Bwana anasema viondoke kwenu hivyo. Usivishughulikie, ondoka kwako, chungu viondoa kila kitu. Haleluya. Maneno yenu yakolee munyu, yafae wasikiao. Munyu kinyumbani kwetu huko Mbeya, munyu ni chumvi. Wote tunajua sentensi hii. Maneno yako yakolee munyu, yamfae anayesikiliza. Yana akisikiliza abarikiwe, akisikiliza atiwe nguvu, akisikiliza akupende. Uwe na maneno laini yanayosaidia watu wengine kumjua Mungu. Yatiwe munyu. Jamani, nani amekula akala mchicha bila chumvi? Mwakula mchicha bila chumvi? We hauna ladha kabisa. Kwanza si kama mdongo au nini. Lakini weka kachumvi kwa mbali tu, ukaweke tu, utaula wote. Utaula wote. Hasa matembele. Matembele bila chumvi. Lakini weka kachumvi tu, inabadilisha ladha. Badilisha ladha ya watu. Badilisha ladha za vijana wenzako. Badilisha ladha yako ili watu muone Mungu kupita wewe. Wewe ni ladha, wewe ni chumvi ya dunia. Wewe usihangaike na usemi wako, na ladha inakwenda na ladha. Unasema kwa ladha ambayo watu wataielewa, wataipenda. Tuko pamoja? Amina. Lingine, mjibu kila mtu ambaye anakuuliza hasa kuhusu tumaini letu la wokovu kwa upole na utulivu. Mtu akikuuliza tu hivi wokovu maana yake nini? Mwambie hapa Bwana amenipa kondoo. Anza kuongea naye maneno ya nini? Maneno ya kumtuliza, maneno ya kumpa tumaini la kumjua Yesu. Mpe maneno laini, kaa naye, mjibu sawa sawa anavyouliza ili apate jibu kutoka kwako. Ndio maana we ni mche, unakuwa unaonekana. Kwa hiyo usemi wako kuhusu mtu anayeokoka ambaye hajaokoka, mwambie vizuri. Hivi yenyewe walokole, hivi mnasema walokole ndio kulokoka ndio kitu gani? Unaanza wewe, unasema nini? Kulokoka lokoka, unatutukana. Anapata kupata kitu kwako. We mjibu kiulaini na kiupole. Jamani, kumbe hujajua neno hili la muhimu. Bila Yesu ndugu yangu, anza kumshuhudia kwa maneno mazuri. Usikasirike kuambia mlokole, lilokole hilo, we ni nafasi ya wewe kumkamata na kumjibu vizuri. Wokovu ulionao ni nini? Na umekusaidia nini? Unaenda wapi we mlokole? Atapenda, atakujia. Haleluya. Uzuie ulimi wako usinene mabaya. Nafikiri nimeshainena hilo kwamba ulimi wako uchunge, weka rijamu. Maneno yenu yawe machache. Maneno machache. Nimezungumza hapo kwanza, mama zungumza zaidi kuliko hata baba. Ni nature yetu, yumkini Bwana ametupa tuweze kufikia wengi kwa maneno yetu. Hakukosea Mungu. Nafikiri alikosea. Wala si mkatusema ni ona maneno mengi, lakini mradi ni maneno ya maana, maneno ya kujenga, yanafaa. Yanafaa. Nakumbuka mama mshuhudiaji wa kisimani, unafikiri alitumia maneno machache? Ilibidi awaambie, njooni muone yule. Njooni jamaa, si mnani njooni kwa wanaume wangapi sasa? Sasa nimemwona mtu anaitwa Yesu. Njooni jamaa, jamani huyo mtu mzuri, yani akaniambia juu ya maji. Alikuwa na maneno mengi. Mpaka wale pale kijiji wakamsikiliza wakamfuata. Japo wanaume mmejaliwa. Nimemwona mtu hapo amekuja anaomba maji, nimempa. Lakini sijui. Yaani maneno yenu yenyewe machache, lakini sisi ni mengi, lakini yawe ya neema. Haleluya. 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 Jamani, tumjua Petro alijulikana kama mwanafunzi wa Yesu kwa sababu alizungumza kama Yesu. Mimi nafikiri kama ndio mjua Yesu alikuwa na maneno mepesi laini Ya kumfikia mtu yenye moto kama moto vile. Yaani mtu akimsikiza Yesu aliwezi kukwepa lile neno. Nafikiri Petro naye alifika kwenye kiasi hicho, watu wakajua huyu ndiye aliyekuwa na Yesu, wakamsikiliza. Hebu sangie tuige Bwana Yesu alifanyaga nini. Hebu sangie tuige wachungaji wetu wanasema nini. Bwana asifiwe. Si Askofu Maboya nasikia alikuja hapa. Si mnamuigaje usemi wake? Mnamuigaje? Wengine namuiga. Nilikuwa namsikia Moses Kulola, watu wengi wanamuiga. Anasemaje mzee Kulola? Yo. Mpaka leo mnajua nyie wajukuu zake mnajua yo. Basi nena neno ambalo litakwenda kwenye akili za mtu likimtengeneza, likimsaidia. Mimi ukisema hiyo tayari uso wa mzee umeshakuja. Jina la Bwana ibarikiwe. Naomba usemi wenu vijana uwe usemi ambao unambariki Mungu, usemi ambao unavuta watu kwa Yesu, usemi ambao mtu anapenda kukusikiliza. Na kupitia hivyo watu wengi watamjia Mungu, na wengi watakuja kwako kwa ajili ya ushauri na maombezi pia, kwa sababu wameona unavyozungumza, wanamjua Yesu aliye ndani yako, anazungumza vyema na wanapokea kutoka kwake. Haleluya. Kwa usemi wanangu umekuwa ni kitu cha kwanza. Kuna neno linaleta mauti na uzima umo katika uwezo wa ulimi. Si wote tunajua hilo neno. Hebu tulisome wote pamoja hilo neno. Naona watu wamepungua. Tutapungua. 1 2 3. Aha. Wanazidi kupungua. Hilo neno la muhimu. Kwa sababu tunazungumza mambo mengine yanatufanya inakuwa mauti kwetu. Kwa angalia kwamba ulimi wako una uwezo wa kukubariki na kukulaani. Angalia unazungumza nini, angalia unasemaje, kwa sababu ni hatari. Ulimi huo wa kwako una uwezo. Sema uwezo wa kuleta mauti au kuleta uzima. Wewe unataka kitu gani hapo? Uzima. Kama unataka uzima, basi tumia vizuri ulimi wako ili Mungu akubariki. Kwa sababu unaposema unajenga kitu. Neno lako ni hai, linaenda najenga, inakwenda inapanda mbegu, na mbegu lazima yote. Ukipanda mbaya itaota mbaya, ukipanda njema itaota njema. Basi wanangu, naomba mauti na uzima, jua iko kwenye uzima, kwenye ulimi wako. Tumia vizuri ulimi wako ili Bwana akutumie. Hii ni Mithali 18:21. Neno neno la wakati wa kufaa ni jema kama nini? Kama nilivyosema, ukisema neno la kufaa kwa mtu mwenye shida fulani, inakuwa ni jema kama nini, inabariki kama nini. Mimi nakumbuka nilipoondolewa, Mzee Ryoba alipoondoka, kweli watu waliniletea maneno ya faraja mengi, lakini bado wengine nawakumbuka. Kuna baba mmoja alinipa neno ambalo mpaka leo silisahau. Akaambia, mama, wewe ulikuwa mume wa Mzee Ryoba kwa miaka mingi. Nikasema ndio, karibu miaka 44 nimeishi na yule mzee. Umefanya naye kazi yote miaka hiyo. Ehe. Sasa ilikuwa ni zawadi. Zawadi Mungu alikupa miaka 44 ya kukaa na huyo mzee. Zawadi nzuri, si ndio mama? Alikulisha, alikuvika, alikuangalia, alikutunza. Nikasema ni kweli. Alifanya yote mazuri kwa ajili yako. Amen. Sasa zawadi na mwisho. Zawadi na nini? Ina mwisho. Huwezi kukupa leo na ni shilingi 100,000, kesho tegemee tena nikupe 100,000, kesho 100,000. Hapana. Ikikupa hiyo moja ukamaliza, shukuru. Haleluya. Hilo mpaka leo nalishuhudia, linanipa amani mno kwamba kumbe zawadi aliyonipa Mungu imeshaenda. Kwa lilifaa sana ile neno kwa wakati ule, likanitia nguvu mno kwamba zawadi yangu ishaisha, Mungu ameichukua huko. Hilo neno linanifariji sana wanangu. Na mimi nawaambia mzee Ryoba alikuwa zawadi kwenu pia, lakini zawadi imeisha. Kwa kusema mama pole, mama pole, usinipe pole tena sasa hivi kwa sababu zawadi ishaisha. Mwambia mama hongera, kuna zawadi nyingine nakuja. Amina. Tusilielie vile mtu ameondoka, ameondoka, zawadi imeisha, kila kitu kinaisha. Si unakula hapo jamani, unatamu, nakula mpaka inabaki kokwa, mwisho unatupa wewe mwenyewe.
Zawadi imeisha. Mpe mwenzako neno zuri. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini, linatia nguvu, linaleta faraja. Kwa hiyo tutoe maneno ya faraja kwa wengine kwa wakati ambao kwao ni mgumu, ili ufarijike. Haleluya. Amina. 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 E Bwana, uweke mlinzi kinywani mwangu, mgojezi wa mlango wangu. Alisema Zaburi 101 ambayo tumesoma mwanzoni. Kumbe tunahitaji kuomba Mungu saa ingine tunaposhindwa kusema kwamba Bwana weka mgojezi. Mungu ana malaika wanawekaga mgojezi mdomoni kwako. Ukitaka kupe ule uongozi anakupa kabisa, kwamba unaweza usinene maneno ambayo hayafai. Lakini kumbuka, kinywa chako kinaponena kinanena yale yanayotoka kwenye moyo wako. Kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wako, ili unaposema neno litoke lile ambalo linatoka nini moyoni, mwenye moyo safi, moyo ambao unamcha Mungu. Ndio mstari ambao unaofuata unasema kinywa chake unena yale ujazayo moyo wake. Ni Luka 6:45. Unene yale mema yanayotoka kwako. Ukimsikia mtu anena vibaya, jua moyoni mwake umejaa mabaya. Akinena mema, jua Bwana amefanya hivyo. Kwa sababu tunajua kisima kizuri kinatoa maji aina moja miaka yote, hakijabadilisha hata kidogo, kwamba sasa itoe maji ambayo ni machungu. Lazima kiwe kinywa chenye kutoa maneno mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Jina Bwana ibarikiwe. Kwenye hilo nimemaliza la usemi. Naomba swali moja tu, maana mkiuliza kwa swali napendeza pia. Kuhusu usemi, kama kuna mtu ana swali, mimi ni mwalimu, napenda swali. Kama kuna mtu ana swali anyoshe mkono aulize. Je, usemi katika maisha yako ya wokovu inakusumbua wapi? Kuna mwenye swali? Basi namshukuru Mungu kama ameelewa. Mniahidi kwamba mama, sema mama, usemi wetu utakuwa wa kumtumikia Mungu. Mbajie, piga makofi wenyewe, jipigie makofi, pigie makofi, jipigie makofi. Twende kitu cha pili, kuwa kielelezo kwenye mwenendo. Kuwa kielelezo katika mwenendo. Mwenendo. Mwenendo, namna unavyojichukua, namna unavyojiweka. How you conduct yourself. Niseme Kiingereza hivyo. Jinsi gani unajiweka katikati ya watu, muonekano wako, mwenendo ni ya muhimu sana katika vijana na binti, kwa sababu mambo mengi yanakuwa ni mapya na huwa mwenendo unaweza kubadilika. Lakini naomba katika jina la Yesu mwenendo wenu usibadilike badilike, uwe kama jinsi Mungu anavyotaka. Cha kwanza kabisa mwenendo, nasema ukavue tabia mwenendo wako wa kwanza wa utu wa zamani, uvae utu upya. Zamani ulipenda sana disco, ulipenda sana kuvaa nguo gani zile sijui zinaitwa, lakini Bwana anasema ukavue zile tabia mbaya za zamani, uvae tabia nzuri. Kwa mwenendo wako tunategemea uenende kama kijana uliye mpya katika Yesu Kristo. Unaenenda katika upya wa maneno yako, upya wa kuvaa kwako, upya wa kufanya chochote kilicho kizuri, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu na mwili wako ni hekalu lake. Kwa hiyo unaenda sawa sawa na jinsi Mungu anavyotaka uende, sawa sawa na neno la Mungu anavyotaka utembee. Mwenendo wako tunautegemea unaende kama jinsi Biblia ilivyotushauri mwenende. Usichague namna ya kuenenda wewe, utakosea. Lazima tufuate jinsi Mungu anavyotaka tuenende. Huyo ni Waefeso 4:22 mpaka 35. Anasema shina moja la mabaya ni kupenda pesa. Kweli kipindi cha ujana kuna shida ya pesa, maana wengi hatuna kazi, wengi hatujaajiriwa, hatuna biashara. Lakini jua kwamba Mungu anaweza bado kukuhudumia kwa njia moja nyingine. Unapomtafuta Bwana atakupa ufunuo ili upate pesa yako.
Usitamani pesa za watu wengine. Kwa hiyo mwenendo wako usio la kutamani fedha, wa kutamani vitu ambavyo huna, vitaweka mahali pasipo penyewe. Mtu anataka gari, mtu anataka nyumba, mtu anataka viatu, wewe unataka vyote kwa jinsi gani? Pole pole. Mwambie jirani pole pole. Pole pole. Hela yako yenyewe ndogo. Hela yako yenyewe ndogo. Mshahara wako wenyewe hautoshi. Haleluya. Kwa hiyo tusipende pesa, tusiwe na tabia ya kupenda pesa. Huo ni mwenendo sio mzuri. Kwa sababu unapotamani unaanza kukopa kopa. Roho ya kukopa kopa hata hapa ishindwe kwa jina la Yesu. Roho ya kutamani vya wenzako ishindwe kwa jina la Yesu. Hukuitiwa hivyo. Mbona Bwana aweza kukupa? Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Je, amesema uongo? Tulia kwake atakupa. Ng'ang'ana na hilo neno. Mwenzako amevaa suti nzuri, umetamani. Mwenzako nani? Unaenda chumbani huko unashangaa shangaa. Wewe vyako vitakuja. Haleluya. Kwa hiyo wanangu, tutamani pesa. Huu ni mwenendo ambao sio mzuri kabisa. Unatuweka mahali ambapo sipo. Watu wanatamani hata chips tu, unaweza kujaribiwa kumkosea Mungu. Kwa hiyo kutamani pesa, Bwana amezungumza kabisa kwamba hiyo ni shina moja la maovu. Linaleta hisia ndani ambayo sio nzuri. Leta kutamani ambako hakukusaidii. Halafu hii tena inaleta na wivu. Kwa sababu wewe huna, sasa unamwona, mbona yeye anakula kila siku chicken na chips, pata wapi hela? Yeye anafanyaje? Baba.
Ongeza mama.
Hapo. Eti mnasikia niongezee sehemu gani? Hapo hapo. Kutamani sio kuzuri. Hasa pesa, hata mimi mwenyewe nahitaji hapa pesa. Lakini naogopa sana kwenda kukopa kopa. Kwa sababu ukikopa kwa huyu zitaisha. Na niende kwa John sasa. John, halafu sio Bwana anakuelekeza kwenda kukopa huko. Unaenda tu. Wama wanje vikoba mpo hapa? Vikoba sita sita, vitatu vitatu. Unarejeshaje kama sikutafuta pesa? Msijifunge wanangu kwa vitu hivyo vya kopa kopa, miradi mikubwa. Bwana anasema anaheshimu mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo unaoanza nao utakupeleka mbali. Kwa sababu Bwana akikupa ufunuo huo itakupeleka mbali tu. Lazima. Kukopa kopa ni hatari kwa sababu watu wengi hawalali usingizi. Na hizo BP zinanuka ovyo ovyo. Kuna mtu ana BP hapa? Na BP? Kuna mtu anayeweza kukopa kopa? Unaweza kukopa kopa? Kwa jina la Yesu ishi hapa hapa. Mmekuja kliniki hapa msafishike. Acha mambo ya madeni madeni. Acha kabisa. Unapoanza maisha na madeni wanangu, hakika kwenda mbele inakuwa ngumu. Kwa sababu deni inakuwa mnakuvuta nyuma saa zote, saa zote. Saa zote. Kweli kuna muda lazima mkope. Lakini huyu muda ukikopa, muulize Mungu, Baba nahitaji hizi 100,000. Ni nani Bwana ambaye unafikiri akamtumia kwa ajili yangu? Nenda kwa Mama Ryoba. Bwana anakuwa ameshaniandaa. Unanielewa? Bwana anakuwa ameshaniandaa. Ukija ukamwambia mama, nilikuwa na shida hii, najua moyo wangu unafunguka. Kwa sababu ni Bwana amefanya nini? Amefanya. Na mimi nitakupa kwa amani kabisa. Kwa sababu uliniombea na Bwana amegusa, ameweka ulaini ndani yangu na utayari wa kukupa wewe. Naweza sikujua kinavyokuja, najua huyu Bwana na kitu anataka nifanye. Nasikia tu baraka. Nikimkopesha kijana huyu utainuka na mimi nitafurahi napomuona amekaa vizuri, inanipendeza. Unajua mama, tunapenda sana vijana mnaokuwa juu. Yaani vijana mlio imara, vijana ambao una pesa yako hata kama huna, lakini umesimama na Mungu, tunawapenda sana. Lakini kusema mama, naomba hela chips kesho, maji jamani, maji, naomba maji leo, na maji. Kesho unaanza wako unakula ndu, natamani chips, natamani ndizi, natamani chungwa. Wewe unatamani vingapi? Pesa haitatosha hata siku moja. Kwa simama na hiyo ulionayo, iombe, Bwana atakusaidia, atakuonyesha uende kwa nani, na huyo mtu atakuja. Mimi nakwambia, watu wengi wanaweza kaja, nikakupa hela yani, nikasema Mungu asante kunitumia mimi mama kumsave huyo kijana asianguke majaribuni. Nasikia vizuri. Kama ameniona hata kumsaidia baba, nashukuru, ili kijana asimame, asiende huko kati ya aibu kwa watu wasiomjua Mungu. Kuna kijana akopa hela hizi za wanahitaji hizi, yaani yeye anakukopea laki, mwisho wa mwezi anarudisha 150,000. Unakuwa umepata wapi hiyo? Msiende kwenye vitu kama hivyo, naomba. Hebu nyosheni mikono juu. Baba, nakataa hii roho kwao, isipate nafasi kamwe katika jina la Yesu. Roho ya kukopa kopa ishinde juu yao. Roho ya kutamani pesa nyingi ishinde juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho mchafu, waachie binti hawa, achia vijana hawa wawe huru, wawe huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Huria mosekere borianda, ramosekere boriando robosika baba. Ushiraba. Ya Bwana ibarikiwe. Ni shina bayo nangu. Nakupeleka majaribu mbalimbali, inakudhalilisha kwanza. Utaona yule alinikopaga yule, ndio maana ana pikipiki nilimkopesha bila mimi. Unadhalilishwa. Kaa kwa Bwana, atakupa njia kutokea. Haleluya. Mwenendo, tuwe wafadhili sisi kwa sisi. Mwenzako amekuja kuwazima kitu, kuchukua kitu, umfadhili. Tufadhiliane, hasa waaminio. Huko nje hatuwajui wale, lakini ni mwenendo mzuri kufadhiliana. Mwenzako amefukuzwa kule kwenye upangaji, hana pa kukaa, mwambie rafiki, njoo tushie kitanda bwana, tukae huku kwangu, usipate shida. Mfadhili. Jirani yako hana pa kulala, mfadhili. Umeenda nyumbani kwake hana viazi, mfadhili. Sio lazima kuombe. Bwana asifiwe. Ukienda kwa mtu pia mfadhili. Kimtembelea baba yako, mama yako, peleka kitu, mfadhili. Mnanielewa dada? Fadhili vitenge, fadhili. Mfadhili, mpe mwingine ili Mungu akuinue, kwa sababu uingia hasara hata siku moja. Unapanda na utavuna, na Bwana atakuinua. Tuwe wafadhili. Tuwe wafadhili, yani tusaidiane katika mambo mbalimbali ambayo yanatuhitaji. Kuna hii tabia ya zinaa, mwenendo mbaya, zinaa mbaya, mwenendo mbaya kwa mtu wa kijana wa Yesu ambao ni mche unakuwa vizuri, kwa binti ambaye ni nguzo. Unaachaje kuwa nguzo unaenda kuzini? Na wewe kijana achaje kuwa mche mororo wa kumtumikia Mungu, unaenda unafanya vituko? Inatoka wapi? Unaye nani ndani ya moyo wako? Ni Roho Mtakatifu kweli au ni roho mchafu? Haleluya. Hii tabia ife katika jina la Yesu. Ninyi ni watumishi wa Mungu. Jamaa, tunatwika vijiti sasa hivi. Baada ya miaka kadhaa sitasimama kuhubiri, utasimama wewe. Kwa shika kijiti hicho sawa sawa. Na uchafu huo haitawezekana. Na uchafu huo haitawezekana. Na tabia hiyo haitawezekana. Hapana. Biblia yenyewe imesema azinie na mwanamke au mwanaume ni malizie mwenyewe. Ni nani? Hana akili kabisa. Yaani huyo ni mpumbavu. Akili hamna. Na mimi hapa wapumbavu hatunao. Tunao wapumbavu hapa? Hebu soma kwa nguvu la andiko baba. Mithali 6:32. Mwenendo huo mbaya kwa vijana makanisani. Unafanya uwepo wa Mungu usionekane. Roho Mtakatifu.
Methali 6:32 inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Soma kwa nguvu kupita kawaida. Na mimi niongeze na mwanaume pia. Kwa sababu wanaume ndio mnakuwa wachokozi. Haya, endelea tena.
afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
atapata jeraha na kuvunjika na kuvunjiwa heshima.
Nawasikia hamna heshima hapo.
Wala fedheha yake haitafutika.
Unaona fedhea. Unajifedhehesha mwenyewe, unajiaibisha mwenyewe, huna akili, ni mpumbavu. Jamani, Biblia ndio imesema, sio Mama Ryoba. Hii tuweze tukawa na wapumbavu hapa wasio na akili. Unafanya jambo la kukuangamiza, la kukufedhehesha, la kukuaibisha, la kutoa uwepo wa Mungu kwako, la kufanya uaibike. Yaani hata nguvu ya kumtumikia Mungu inakuwa haipo, kwa sababu umeruhusu jambo la kukunyonya nguvu ya Mungu isiwepo ndani yako. Ninaomba hiyo roho ife katikati ya vijana, na hasa wana wa Mungu ninyi. Ukiona na vitu hivyo vinakujia, hebu njoo niambie nikushauri. Una vitu kama vivyo, najua vinasumbua. Mimi nimesoma kidogo ukuaji wa mwanadamu tangia yai. Tangia yai la kike na mbegu ya kiume vinaunganika, jinsi tabia zinavyoenda kukua na mwili unaendelea kukua, unaendelea kukua, akili inaongezeka. Unaona dada matiti yanatokea, baba naona ana sauti inaongezeka, sauti inakuwa bezi, nywele zinaota, vitu vingi ningeweza kuvielekeza hapo. Vinabadilika. Na mwili pia sehemu za siri zinabadilika. Lakini ina maana vinabadilika, unaweza kuvishinda. Havijawa vikushinde. Upo uvishinde. Lazima ushinde. Mwambie jirani, roho hii lazima uishinde. Uikemee, ukatae, uwe mbali nayo. Biblia inasema kimbia zinaa. We kwa nini unakaa? Baada ya kukimbia, kwa jina la Yesu uwe mzima. Oh, piga makofi kwa Bwana. Huo ni mwenendo mbaya mno, umekemewa na Biblia kupita kawaida, na una laana nyingi sana. Kwa sasa hii kuna zinaa aina kama 8 7 hivi ambazo zinafanya hizi zinaa ni mbaya nyingi. Sitapata nafasi ningeweza kueleza zinavyokuwa. Niwape zinaa moja mbaya ajabu. Baba mmoja alizini na mbwa. Baba alikuwa anataka amtafute msichana au anamhudumia mbwa wake. Listen to that. Ubaya wa ajabu sana kwenye hii. Huyo msichana alienda kusoma kwa Ulaya. Akatamani kununua gari. Ni dada wa Zambia kama sio Malawi. Akamwona mwenzake anafanya kibarua anapata hela. Naye wa huko kwao. Ase ulipataje hela bwana wewe, mbona mimi natafuta hela? Kaza mwenzao anafanya kibarua. Kibarua wapi? Siri yangu. Siri. Si niambie na mimi nipate hela. Hii siri. Akamwacha. Baadaye akamfuata. Bwana mimi nionyeshe wapo nafanya kazi nipate hela. Yeye mwenzake akaona baada ya kugasiwa sana akamwambia mwenzio twende nitakuonyesha. Wakaenda kwa mzungu mmoja hivi. Afika pale akamwita mzungu. Oh, there's a lady who she wants to work. She wants something to do so that I can pay her some money. Akasema, oh, yeah, anaweza hiyo kazi. Akasema, nafikiri. Nafikiri. Huyo dada, kisa cha kutisha. Yule dada, baba yule. Akasema, okay, kwa wewe unaweza kuondoka. Akamwita yule dada. Are you serious? Unataka kazi? Ndio. Unataka mshahara? Eh. Ah, shilingi ngapi? Sio akaambizana ngapi. Akasema basi na kazi moja tu. Mbwa wangu dume lazima ahudumiwe. Naona hiyo zina mbaya hiyo. Mbwa wangu lazima ahudumiwe. Hai. Akasema no, no, no. Akasema no, I will shoot you. Nitakuua. Kwa sababu unapoondoka utakwenda kunisema mimi nimekusemea hivi. I'm going to shoot you. You must do what you wanted. Kwa sababu umesema nataka kazi na nimekuambia kazi kumhudumia mbwa, usiwezi kukuachilia. Ukienda huko utanisema na kuua. Ufanye kazi kimya kimya. Dada ikabidi afanyeje? Asije kauawa, kaendelea kutii. Jamani, kaendelea kumhudumia mbwa muda, anapewa hela nyingi nyingi. Mwisho akaona anaisha huyu dada. Akasema tafadhali muda wangu wa kwenda Malawi umefika, narudi Malawi. Oh, okay. Lakini sikakusikia umesema kitu hiki. Na wala address yangu wala simu yangu usimpe mtu.
Yule dada akaenda akaondoka. Alipata hela nyingi. Hela nyingi mwanangu. Lakini zina faida gani hizo hela? Amefika Malawi akaanza kuumwa. Naumwa mipele ya ajabu. Mipele ya ajabu. Tangia kichwani mpaka miguuni. Mipele mipele, peleka hospitali, wanafanya kacha waone bakteria gani huyo hawapati. Bakteria gani huyo hawapati. Wamekacha hospitali nyingi hawapati mdudu gani wa kumpa dada huyu dawa. Hakukaa miezi kadhaa dada huyo akafa. Hasara ya zinaa chafu. Acha zinaa chafu. Sasa hivi kuna homosexuality ya wamama kwa wamama, wa baba kwa baba. Mbaya kwa jina la Yesu. Isisikike kanisani. Isisikike kwa vijana wa Yesu. Iwe mbali nanyi. Ikiwa shida, muone mchungaji. Ataweka siri, atakuombea. Najua inaweza kukusumbua, lakini tunaye wa kutusaidia. Ndio maana wachungaji ni wazazi wetu. Kama muamini mchungaji, lakini kuna mtu mzee wa kanisa muamini, nenda sarenda kwake. Mwambie pastor, na shida hii nipone. Mwana wa Mungu sawa. Mwana wa Mungu sawa. Inua mikono yenu juu. Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na hii roho ya zinaa. Rina mbaya Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Navunja roho ya zinaa, navunja roho ya zinaa, navunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa hai. Achia miili yao, achia viungo vyao, achia maisha yao, achia akili zao, achia maisha yao, achia kwa jina la Yesu. Kariabo shikatariabo senterebo rama momorianda titarabo boriendebo saikura mwakantarabo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Na ingoa hiyo roho ikuachilie, isirudi kwako tena, na kutakasa kwa damu ya Yesu na uweza Roho Mtakatifu wa juu yako, upone na kupona milele katika jina la Yesu. Tuseme amen. Haleluya. Mwenendo mwingine wanangu ambao tunadesha watu kama ulivyosema kwa mwanzo ni hizi za kupiga piga kelele, ghadhabu, wivu ovyo ovyo, wivu, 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 wivu. Unaona wivu tu, yani ukiona mtu unaona wivu, unaona wivu. Hivyo vyote vinaleta magonjwa kwenye miili. Uwe na wivu na kazi ya Mungu. Amina. Usiwe na wivu na msichana, usiwe na wivu na mvulana. Tunahitaji kuwa na mienendo ya kuwa na upendo, huruma na rehema kwa watu mbalimbali. Achana mambo ya matukano, adhabu, matusi, kila kitu cha namna hiyo. Sio tabia nzuri, sio mwenendo mzuri. Taji kuwa na amani na utulivu, utu wema, fadhili, ndio mwenendo mzuri ambao tunaitaka mtu wa Mungu awe nayo. Mungu hakuituitia uchafu, ametuitia baraka, ametuitia amani, ametuitia utakaso, ametuitia utulivu. Oh, ametuitia baraka, uzima wa milele. Mienendo mibaya ishindwe kwetu. Tuwe sawa na Mungu anataka tuwe. Haya, amina. Sisi ni wana wa nuru, fanya mambo nuruni, acha giza. Haleluya, acha giza, fuata nuru. Usifanye vitu kwa chini chini, weka vitu wazi. Chochote unafanya kwa giza lazima kina ma affect yake ambayo sio nzuri. Uwe wazi. Ndio maana Bwana anasema sisi ni nuru ya dunia. Sisi ni nini? Ni nuru ya dunia. Alafu anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Si ndio ana Mungu? Basi watu wa furaha, kama wanasema neno la Mungu, furahini katika Bwana siku zote. Ndio mwenendo unaotaka Bwana. Tuwe na furaha, na furaha ya Bwana ni nini? Ni nguvu yetu. Tuwe na furaha. Sijui kama watu wengine hapa wanafurahi au na nini, natamani mfurahi. Kwa sababu kuja mbele za Bwana ambaye ndiye kuajaza vitu vizuri. Watu wa mwenendo mzuri makanisani. Makanisani ndio wategemea kweli wanangu. Kwa mtu unasikiliza, unakaa kanisani wa baraka, tukutegemee. Hapa hapo mwite tu nani? Mwite Jane. Kuna shida hii. Hapa mwite Gloria. Hapa John atatusaidia. Yaani uko available. Unanielewa? Una mwenendo ambao watu wanakutamani wakutumie. Yaani kila kitu kikija ambacho ni cha muhimu, Unatajwa jina. Usifanye gizani. Unatajwa jina. Akumpeleka mgeni pale hotelini. George anaweza. Peleke George anaweza. Kuna dada mgeni anaokoka. Mariamu atamlea vizuri. Be available. Mwambie mwenzako, sema Kiingereza wote, be available. Maana yake ni? Lazima tujifunze Kiingereza kidogo hapa. Be available. Yaani uwe mahali pale, uwe tayari kutumika. Uwe tayari kutumika. Uwe mtu ambaye ni mwepesi kutumwa. Tukijua kwamba vijana wapo. Bwana sifiwe. Niwaambie mimi siri moja, mimi nimesoma kidogo nje. Kwa hivyo hapa sijasoma sana. Sasa nilikuwa nimeenda nilipoenda nje. Kuna sikukuu za Pasaka, kuna siku Pentecost, kuna Christmas, kuna nini. Sasa pale kuna kanisa moja kuna inaitwa King's Church. Yaani kanisa moja kubwa. Sasa wale watu walikuwa na huduma ya kuwapa wanafunzi wa nje za nje, kuwasaidia nguo za baridi, kuwasaidia makoti, kuwasaidia masweta, kuwasaidia viatu, mabuti na kila kitu. Saa ingine wakati wa sikukuu tunaitwa, wanatupikia chakula, wanaweka. Lakini sasa mimi nilikuwa bweni inaitwa Sibley Hall. Ilikuwa kila ikakaribia wakati huu wanapoweka kamati yao kule kanisani, oh, Ruth Ryoba will help us. Najivuna, si ndio jamani? Tumuite tu Ruth atatusaidia hili. Wananifuata, Ruth, tunataka tulete vitu hivi kwa ajili ya wanafunzi hapa. Gorofa letu kubwa, wanafunzi wengi. Tunaomba Ruth asimamie vitu hivi kugawa kwa wenzake. Nasema, oh my God, wamenionaje hawa watu? Basi na kweli nakaa pale wakati wa baridi, wanafunzi wanapita na wagawia makoti, anataka socks, anataka sweta, anataka kikoi, anataka nini. Wakati wa chakula wanapika chakula, kuku nini. Moja tu tumuite Ruth au aambie wenzake. Kwa ni kaka prefect fulani hivi kwenye ile gorofa ile, kila kitu kanisa lolote likitaji wanaambia there is Ruth Ryoba there. Contact her, she will help you. Nipigeni makofi. Mnataka kutumika hivyo? Mnataka kutumika hivyo? Mwenendo. Kwa unakuwa mwongo, unakuwa unatokoza vitu, unaficha vitu, watakuaminije? Maana hata Roho Mtakatifu anashuhudia. Mwenendo unatakiwa ili upate kibali kwa wanadamu, upate kibali kwa watu mbalimbali. Haleluya. Mwenendo. Wale mliooa, mpo mliooa? Nyosha wengine wengi mliooa. Mwenendo wenu kwa wake zenu, mwenendo wenu kwa mabinti, mwenendo wenu kwa majirani. Biblia inasema muheshime ndoa zenu ziheshimiwe. Muheshimu ninyi wenyewe kwanza, msitake ziheshimu wakati nyinyi wenyewe hamjaheshimu ndoa zenu. Mnanielewa? Unataka mimi nisema ndoa ya nani nzuri, wakati wewe mwenyewe unasema mke wangu mpumbavu. Mbona viendi? Lazima wewe uheshimu kwanza. Heshimu ndoa yako ili watu wengine wakuheshimu. Mbona wewe unamsema mke wako alafu sisi tuheshimu? Hatuna hilo. Mheshimu mke wako, mheshimu mume wako. Wadada mpo, heshimianeni ninyi kwa ninyi. Ndio mapenzi ya Mungu. Mungu atawatumia kama kanisa, atawatumia kwa kazi yake, kwa sababu mna heshima na mwenendo mzuri mbele ya wazee wa kanisa, mbele ya mashemasi na Wakristo kwa ujumla. Wanawaona, sio mkafikia tuoni. Hata tukimtukana usiku pumbavu nini na nini, wengine roho zinashuhudia hawa hawaendi sawa. Hawaendi sawa. Mtaza kwa jipretend kama hane tenge lako nini unatuita sikukuu na nini. Tunaona moyoni na sisi kwamba hii inaenda sawa hii au hapana. Usijifiche kiasi hicho, unaonekana kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Heshimuni ndoa zenu na malazi yenu yawe safi, kwa sitaki kwenda sana. Yaani msianze kufikiria wengine wakati mke wako yupo. Malazi yako yawe safi hapo chumbani kwako. Uasherati, uzinzi Mungu hautaki wala hataki kusikia juu ya hilo. Tafadhali acheni, ina adhabu mbaya.
Katika hilo. Bwana asifiwe. Biblia inasema enendeni katika roho, wala tokaa kutimiza mapenzi ya mwili. Huo ni mwenendo mzuri. Tumwende katika roho. Unapofanya kitu, jua neno la Mungu nasemaje. Fanya kama neno unalotaka kufanya. Tii kama neno la Mungu unalotaka kufanya. Matendo ya mwili tunajua wote Mungu ameyakataa, ambao ni mengi, uasherati, uchafu, fisadi na nini. Zote hizi ni mwenendo mbaya. Mwenendo mbaya mpaka nikashangaa, Mungu wangu, hivi tuna kweli tutakosa wote hapa kuwa na tabia hizi? Mungu atusaidie. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulafi, husuda, ulevi, mambo mengi. Hujanasa katika moja hapo haya? Umenasa? Basi afadhali utubu hapo hapo. Tubu, kwa sababu nataka mwenendo wako uende uwe safi, uwe na tunda la Roho ambalo Bwana amenisema. Hey, tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Unaona? Unaona? Utu wema, fadhili, upole, kiasi, uaminifu, ndio tunda, ndio mwenendo mzuri. Uwe na mwenendo wa upole, uwe na mwenendo wa furaha, uwe yani ukae katika hivi vya Roho Mtakatifu. Mradi ya mjazo wa Roho Mtakatifu ni rahisi kuenenda katika haya, kwa sababu hatutumii nguvu sana, lakini Roho anayedumu ndani yetu anatufungua na kutusaidia kuenenda katika hayo ambayo Mungu amependa twende. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda kabla siaenda kwingine cha imani, kuna mtu mwenye swali hapo? Oh, bado muda wangu naenda. Aha. Kuna mwenye swali hapo kuhusu mwenendo? Hebu msimame. Simama wote. Simama. Simama, nyosha mikono juu ili usisinzie. Nyosha mikono juu. Nipigie makofi mimi. Piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Piga tena, piga tena. Haya, sasa tukae, naendelea, muda umekwenda sana. Huyo waswali ataniuliza baadaye. Kingine wanangu ambacho nataka niongee, nitakwenda spidi sasa, ni imani. Bwana anapenda tuende kwa imani. Tuenende kwa imani, si kwa kuona. Tumjue Mungu kwa imani. Tuenende kwa imani. Biblia inasema tuishindanie sana imani tuliyopewa mara moja tu. Tumepewa mara moja tu kuokoka. Tumepewa mara moja imani kumwamini Yesu. Kwa tushindanie hiyo. Hata mtu akitaka kutoa nje ya wokovu, mwambie Bwana mimi nimeokoka kwa jinsi yote ile. Anakupa rushwa milioni 2, mwambie Bwana mimi nimeokoka, hiyo milioni yako si hesabu kwa kitu. Shindania imani. Simama katika imani. Kataa yale ambayo yanakuondoa kwenye imani. Pili, imani itakuzwa unapoenda kanisani. Usiwe mtu wa kushindwa kwenda kanisani. Tusiache kukusanyika kama wengine makanisani, kwenye mikutano, kwenye makongamano kama vijana namna hii. Tusiache, kwa sababu kwa jinsi hiyo tunaimarisha imani zetu. Tunajifunza neno la Mungu, linatubadilisha. Hatubaki kama tulivyo. Kwa kuhudhuria na kutokuacha kwenda makongamano kama haya au makanisani, inatuimarisha, inatufanya tumjue Mungu zaidi. Kwa imani tunaimarika. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu likae kwa wingi. Nafikiri mnafundishwa sana. Ni kwa jinsi gani kusoma sana neno la Mungu na vitabu ambavyo vinahusu Yesu, vitabu vizuri. Kuna vitabu sasa vya manabii wa uongo tusisome, soma vinavyomhusu halisia, ambavyo tunajua walioutunga tunawafahamu. Soma vitabu, soma Biblia. Jina Bwana ibarikiwe. Ninyi kama vijana kikundi, mnaweza mkapeana assignments kwenye Biblia. Kila mtu contribute hiki ni hiki, au kwa na fellowship zenu ndogo ndogo za kuimarishana katika imani, kumtia moyo ambaye ameshuka moyo, kusaidiana katika hilo, itatusaidia mno. Kwa tudumishe kukaa katika imani. Neno la Mungu likae kwa wingi, itatusaidia kujua cha kufanya wakati fulani na wakati fulani usifanye nini. Imani bila matendo, Biblia inasema imekufa nafsini mwenu.
Tuwe na imani, lakini pia tuna utendaji wa hilo neno ili Mungu atukuzwe katika lile. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo imani bila matendo ndio inakuwa imekufa. Hii ni Yakobo 2:17, wote tunajua. Tudumu sana katika kuomba. Tudumu sana katika kusoma neno. Tudumu sana katika kumwishia Mungu. Tudumu sana katika kufunga na kuomba ili kuimarisha imani yetu. Imani zetu hazitaimarika kwa mafundisho hayo tu, lakini baada ya kufanya bidii katika kufanya hayo yote ambao nimesema fanye. Dumu, dumu. Yaani neno hapo la muhimu ni kudumu. Yaani usisome leo, kesho usiache, kesho kutwa, kesho Jumapili unasoma. Sisi si watu wa dini, sisi ni watu wa rohoni. Bwana akupe kiu ya kusoma neno. Bwana akupe wazi wa kusoma neno. Bwana akupe kiu na njaa ya kusoma neno na kulipenda neno la Mungu na kufuatilia mafundisho ambayo Bwana anatupa. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Wengi mwangalia anayeingia. Nimesema nini sentensi ya mwisho? Nimesema nini? Nimemwambia mimi mwalimu. Nimesema nini sentensi ya mwisho? Mnaona mnajiumauma, au walimu wenu si mnawajua? Flora pale mnamjua. Nimesema dumu sana. Yaani usifanye leo, kesho kutwa, kesho kutwa na baki, baada ya wiki ndio unasoma, ndio unafuta Biblia unaanza kusoma sana. Kwa nini Jumapili tunajifunza neno? Andika notes. Mwanafunzi mzuri, kijana mzuri, kijana anataka kumjua Mungu vizuri, anaandika notes Jumatano wakati wa ibada, Ijumaa wakati wa ibada, Jumapili anasoma tena katikati ya hapo wiki ili kuchukua yale ambayo amefundishwa. Alafu Bwana akutumia katika yale. Haleluya. Kukariri mistari, ninyi vijana, karirini mistari mingine. Kukariri na kusaidia kulitumia hilo neno kwa wakati huo. Na Roho Mtakatifu anaitumia sana kwa sababu liko ndani yako. Ndio maana hata wakati wa kunena maneno nimesema Bwana anatoa yaliyomo ndani ya moyo wako. Utakuta unasema yale ambayo yako ndani ya moyo wako. Haleluya. Tuombe tusiingie majaribuni. Tuombe tusiingie wapi? Majaribuni. Ina maana majaribu yanakuja usipoomba. Na unayaruhusu kabisa kuja kwa sababu hujaomba. Kwa ina maana kuomba ni silaha ya kukusimamisha wewe katika imani, ya kukusaidia wewe Mungu akuharibie zaidi, Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa kuomba ni lazima, na majaribu yanakuwa mbali. Uwepo wa Mungu unakufunika, unakulinda, unakutunza. Kwa hata adui akija anakuta moto umekuzunguka. Haleluya. Na anapokuona umezungukwa haji, majaribu hayaji. Au yakija wewe unayarahisisha tu, hayawi na nguvu kukuumiza au kukuondoa kwa Mungu. Kwa wana wa Mungu, ninyi vijana, naomba roho ya kuomba idumu ndani yenu. Neno lingine ambalo na muda wangu nakwenda ni upendo. Kuwa kielelezo katika upendo. Mungu mwenyewe ametupa kielelezo kumtoa Yesu, mwana pekee kifuani mwake. Mwana pekee akakubali akamimina uhai wake kwa ajili yetu. Akafa kwa aibu, akafa kifo cha mateso na maumivu. Ni upendo uliofanya hayo yote. Je, wewe umefanya sehemu ka hiyo? Ndio nasema sisi hatujajaribia hata kumwaga damu. Kwa hiyo bado sisi tunahitaji na sisi kudumu katika upendo ambao Baba yetu ameuweka ndani yetu. Kwa sababu tunapompokea Yesu, Biblia inasema katika Warumi, Roho wa Mungu anamimina upendo ndani yetu. Kwa upendo ni sehemu ya wokovu, ni sehemu ya maisha yetu. Tudumu katika hilo, kumpenda Mungu na kupenda na ndugu zetu na mahali tunapokuwa. Tupende kwa tendo na kweli na sio kwa ulimi. Tupende kwa nini? Kwa tendo na kweli na sio kwa ulimi na neno. Nakupenda sana ndugu yangu, yani wewe, yani Mungu mwema, nakupenda ndugu yangu. Kumbe unasema tu kwa neno. Tenda tuone kweli umependa. Mtu anaonyesha upendo ni yule anayetoa pia. Ni wote mlio hapa, si mlitoa kitu kwa wale wadada kwanza ndio akaona upendo wenu. Utende neno na kufanya ukweli, liandamane na kweli. Yaani uache unafiki, ufanye iliyo kweli.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio Biblia imetuagiza hivyo. Kumpenda mwingine, usimdharau mwingine. Pende mwingine kama wewe mwenyewe. Akipatwa na shida, ona hii Mungu yangu yule dada mpate shida ile. Jamani, msaidieje mimi? Unakuwa unahusika naye. Ni upendo kamili kwa ninyi vijana kama sasa. Mtu anakuwa na shida kubwa. Hebu saidianeni kwa ninyi mabinti. Saidieni ninyi kwa ninyi vijana. Ndio upendo Mungu anautaka. Huu unawapa umoja na ushirikiano. Na Mungu anapendezwa na hiyo na anakuwa katikati yenu kwa sababu umeonyesha upendo wa kusaidiana ninyi kwa ninyi. Haleluya. Kuwatanguliza wenzako ni la muhimu mno. Sijaona huko mnakwenda kula chakula. Kuna mwingine hata amewahi foleni tu. Yaani kwenda mbele yake na kwa ni ngome. Bwana mwenzako naomba niende, naenda, naomba niwahi hapa foleni hapa. Haiwezekani. Wewe bado kwa nini hukuwahi? Kwa nini hukuwahi? Niliwahi mimi, kwa nini hukuwahi? Bwana mwenzio naenda toilet, mwongo, huendi, simama hapo kwenye foleni. Jamani, hata kumsaidia hilo tu. Nitakuja leo kuona mnapokula. Nione mnatimiza hiyo au vipi? Utangulize mwenzako akiwa ni shida, mtangulize. Mwache atangulie, kwani utaishiwa nini? Hata kuta ubwabu umeisha, umebaki kidogo, basi Bwana atakubariki katika huwezi kujua, nitakushushia chicken and chips baadaye. Mungu anavyokuwa mwema. Unapotanguliza mwenzako, huu ya hasara inakuwa ni faida, kwa kuwa Mungu anaona moyo wako, nawe mwingine atakutanguliza na wewe mahali mpaka utashangaa. Haleluya. Kwa hiyo upendo ni wa muhimu. Na Biblia ndio imesema kwamba dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu ni kuwapenda hao watu wajane, yatima, wale ambao hawajiwezi, wenye shida. Fanyeni ndio upendo huo. Waangalie hao, watazame hao. Bwana atakubariki kwa sababu unawapenda. Kuna wageni wanakuja, kuna wageni hapa, wageni watoka nje ya CAG. Wapendeni waliokuja kwenye semina yenu huku. Waangalie, watangulize mbele, waone upendo wa vijana wa CAG. Amina. Kuna madhehebu mengine nauliza, yapo? Wapo? Hapa naomba wanyoshe mikono. Ambao sio Calvary Assemblies of God. Wamekuja tu kwenye semina. Dada hapo, muone huyo hapo. Mwingine. Sasa watu kama muwatangulize waone upendo wa vijana wa Calvary. Bwana asifiwe. Hata kumuongezea nyama zaidi muongezee, aone uzuri wa Mungu kwako. Jamani. Hata nyama tu kumuongeza vipande vitatu vinne unaona wivu. Kumwacha apite foleni, kumjazia sahani zaidi, kumpa mahali pa kukaa zaidi. Pendaneni nyewe kwa nyewe na kusaidiana. Haleluya, kujitoa kwa ajili ya wengine na kufanya kusaidiana wenyewe. Anasema kufanya bila kuhesabu gharama. Watu wengi tunatumia sana mahesabu sasa hivi. Gharama, nikifanya hiki sasa mimi hapa mimi itakuwaje sasa? Yanajifikia gharama yake itakuwaje? Lakini Bwana anasema tusihesabu gharama. Mnaambiwa ujisafishe mwa kanisani. Hivi kuna kulipwa? Muulize mama mchungaji, hivi nitapata ngapi nikifagia hapa? Hapa. Au nikifuta ile meza, nikifuta viti hivi nitapata hela ngapi hapa? Au kuna lunch kwa mama mchungaji leo? Yaani anahesabu apate kitu baada ya huduma ile. Bwana asifiwe. Naomba nimuinue wewe, naomba niinuke. Inuka ngumbwike mdogo. Wa Morogoro msisikie wivu. Mimi namuona huyu kijana anafanya kazi pale nje kanisani mpaka anasema Mungu wangu. Hesabu gharama ikija ukumuona ya mtoto wa mama Eliza yule mvulana yuko wapi? Hajaja. Wanabeba mchanga, wanavaa yale manani, mifuko ya simenti. Wanavaa wa vijana na bukta na t-shirt fulani. Maana kanisani tunajenga sisi. Kwa watu wa kujitoa namna hiyo tunawaheshimu. Anakuwa amefunga ile mifuko ya simenti. Afunga mifuko ya simenti kichwani, amevaa bukta na t-shirt. Wanazoa michanga, wanabeba zege, wanabeba kokoto, anabeba hiki na hiki. Yaani wewe unafanyaje? Mimi sana wanangu, Mungu awabariki. Sangine chukua maji mnywe ndio niweze kuwafadhili hapo, au chukua basi mkale kitu kidogo. Lakini ni kazi nyingine wanajitoa bila gharama, walipwe asilipwe, yupo. Na wewe je, uliitoa lini? Hata kutoa buibui kanisani kwako hujawahi. Jamani, hata buibui hujawahi kutoa, hata kumletea mchungaji maji. Mama Ima hao anakuletea maji hapa. Ameweka siri yake. Vijana, ndio muda wenu wa kuhudumu huu. Ni muda wa kuhudumu kuwa hapa watu wanaohitaji ili Mungu awabariki. Kuna mama wazee mle kanisani, mtu anakuja na kipochi chake, kijana amekaa tu, hataenda kupokea pochi ya bibi, amkalisha vizuri, bibi kaa hapa.
Pone hapo.
Hapo hapo. Na ninyi wavulana pia, wa bibi wavulana, wa baba. Sogea hapo ili baba kae vizuri. Mnafikiri ni vitu vikubwa kwa Yesu? Ni vidogo dogo hivi lakini vinakupa baraka na heshima. Usitafuta makubwa wakati madogo hujafanya. Tuko pamoja. Jitoeni kwa ajili ya Bwana. Fanyeni kazi ya Mungu. Njoo tafuta hapa kuna nini kinatakiwa kwa ajili ya Bwana. Ndio upendo wenyewe. Huwezi kuona mpenda Yesu wakati kila siku unaambiwa hata kufagia hapa huji. Wewe niulize, leo alifagia nani hapa? Eh? Mbona msema chorus? Wa Dar es Salaam. Wapigeni makofi wa Dar es Salaam. Haki. Chooni bado? Jamani, wa Korinto 13:13 amezungumza sana kuhusu upendo. Yaani ukiwa na upendo wa kufanya vitu mbalimbali, usipofanya hiki na hiki, upendo wako unakuwa ni bure. Hebu kasome pale kwamba upendo vumilia, upendo wa hesabu mabaya, uweza upendo ufanye hivi. Twende katika hayo ambayo Mungu ametuagiza. Tuwe na upendo huu ambao Mungu anataka, ili Mungu wetu mbinguni atukuzwe. Na tusiwiwe na mtu chochote ila kumpenda. Biblia inasema usiwe na deni na mtu, deni la aina yoyote, iwe ni upendo tu. Deni kubwa ambalo tunalokuwa nalo kwa watu ni kuonyesha upendo kwao. Usiwanyime watu mema iliyo haki yao. Usiwanyime watu mema iliyo haki yao, ikiwa iko katika uwezo wa mikono yako kuyatenda. Yaani una chumvi kabisa nyumbani, lakini mwenzako anakuambia bwana mimi mzee nimeshiwa chumvi. Unasema chumvi au kesho nitakuwa nimenunua paketi mbili. Wakati tunayo moja. So mgawie hiyo nusu. Una uwezo wa kumgawia. Una uwezo. Anahitaji hela, sijui amepata shida Mbeya wapi. Anahitaji jamkwenda nauli, nimepungukiwa 10,000. Wewe unayo 20,000. Unasema hiyo 20 kwa ya baadaye. Sasa unao katika uwezo wako. Hebu toa hiyo katika uwezo wako ili Bwana kubariki. Ndio upendo wenyewe, iko katika uwezo wako. Iko katika uwezo wako. Mpe. Usimwambie jirani njoo, afu kesho ukija kesho nafikiri nitakuwa nimepata 20,000. Yeye alikutaka 10,000 na unayo, mpe. Mwambie jirani yako mpe. Acha kuficha ficha pesa. Leo ni Mithali 3:27 mpaka 28. Nije kwenye topiki yangu ya mwisho na kipengele changu cha mwisho, na muda unaenda, na namshukuru Mungu. Haleluya! Nasikia vizuri. Na nyinyi mnasikia vizuri? Kweli? Afadhali. Tuwe wawili. La mwisho ni usafi. Unini? Ehe, kielelezo katika usafi. Mwili wako. Tangu mmekuja Dodoma, mkoja lini jamani? Mmekuja lini Dodoma? Aha, umeoga mara ngapi? Mara moja. Kwani maji yameisha? Jamani.
Ewani, huu mwili wako ni hekalu la Mungu Bwana, uoshe. Oga, oga, acha uvivu. Acha uvivu, oga. Biblia inasema itoeni miili yenu iwe nini? Mili. Hajasema roho tu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu. Naona sasa vyote hivyo unapokuwa sio msafi mwili inakuwa sio vizuri. Jifunze kuoga wanangu. Vijana wasieje wasafi, wanameremeta. Naona wanavaa, wanajiheshimu, wanajipenda. Macho, usiwe na macho ya kiburi, uwe na macho ya upendo. Uwe na macho ya upendo. Ayubu 31:1 amejisemea bure. Nimeweka agano na macho yangu, sitamwangalia msichana. Na mimi nasema hapo hapo na mvulana. Kwa sababu si wasichana tu wanaona, wavulana wanaona, wote wanaona. Kwa nimeweka agano, weka agano macho yako. Iangalie yaliyo mema tu. Mimi kwa kweli niwaambie, mimi kwangu nishayawekea. Nishayawekea agano. Hakuna kuangalia vitu. Nikiona kitu narusha haraka sana. Wewe nimeagana wewe kutokuangalia vitu visivyonifaa. Hicho kinifai. Na Mungu anakusaidia kwa sababu ni neno la Mungu. Mtu naona anafanya kabisa uchafu, wewe unaangalia vitu. Ai, jamani. Macho unang'ang'aza pale kuangalia. Kwa nini? Hakifai hicho, kitakusumbua ukienda kulala. Hey. Macho. Kaka mmoja akamwangalia dada mmoja. Sasa wadada ndio tutazungumza sio baadaye. Hizo nguo zetu Bwana tusaidie. Hatuwezi kuacha kuzisema. Hatuwezi kuacha kusema kwamba nguo zinasumbua. Nguo zinasumbua. Sasa wewe kama umepasua mpaka upo hapa, alafu napita, kwa nini wasiangalie kama ni underskirt au chupi inaonekana? Hey, kwa hiyo macho hapo anasumbua, hayana pazia. Macho hayana nini? Sasa kwa nini unaweka wakati unajua si ya pazia hatuna? Jipazie mwenyewe kwanza. Kwa wanangu. Sio hapa hapo kwa dada na nyewe wavulana mnavaa hizi suruali zinazovaliwa hapa zinakuwa wapi? Alafu unaonyesha chupi ya ndani, si vikaptula gani vile vichafu sivitaki? Vikaptula gani vile? Niwasimamishe nisiwasimamishe? Tuone tusione? Ah, vichafu bwana. Hatuna pazia. Wakabadilisha tu wenyewe, hatuna pazia la kufunika. Hawapo. Uliyesema njoo hapa. Uliyesema hawapo njoo nione. Na kuhifadhi Baba Sama. Ila kama wapo au wako kanisani kawaambieni macho hayana pazia. Kwa hiyo inabidi waweke sawa vitu. Amina. Macho agana nayo. Ayubu hakuwa mjinga aliposema neno hilo. Ina maana vitu vilikuwa vinasumbua. Kwa inabidi uje usaidie we mwenyewe kutokufanya hayo. Nakimbia hivyo kuongea. Mdomo. Mswaki. Mmepiga leo? Mmepiga leo mswaki? Na dawa na chumvi. Na mswaki au na mti? Piga mdomo. Unajua chochote unachotumia mradi unapiga mswaki. Iwe mti, iwe fagio. Haleluya. Kumbuka tunakuja kusifu Mungu hapo. Sasa unapokuja piga mswaki kwa kweli. Ile harufu ile jamani nasumbua ile. Sasa asubuhi we. Kiporo cha jana tumboni sasa harufu inatoka. Sio Dafrota tuambia inakuwaje? Kuna harufu ya sulfur sio nini ile. Lakini nataka kusema kwamba midomo yetu inene mema. Nimezungumza huko kuhusu kunena, kwa hiyo inaviomba sana tuangalie midomo yetu. Tuwe wasafi pia. Piga mswaki.
Jamani, kuna maharage yananataga. Utakuta harage limekaa hapa ganda lake, au yai limenata huku, au kande, au mchicha ndio kabisa unaona wa kijani hapa. Kwa hiyo tupige mswaki ili tuwe baraka. Tuwe baraka kwa wenzako wanaokusikia na watu wanemba nao wanasikia kitu kizuri kutoka kwako.